Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia ishara nne kwamba ex wako bado anakutamani kweli kweli. Inawezekana baada ya kipindi kile cha kuachana na mpenzi wako wa zamani, kuna ishara fulani fulani anazionyesha ex wako kwako na zinaonyesha dhahiri kwamba bado ana hisia juu yako, bado ana kumbukizi ya mapenzi juu yako, bado anakuhitaji akurudishe kwenye himaya yake na mrudi kama zamani. Sasa ukiziona ishara hizi, jua anakutamani bado. Inawezekana bado anaogopa kukuambia, kujileta moja kwa moja na kufanya kitu au maamuzi ya kukurupuka kukuambia kwamba nakuhitaji turudiane, lakini kuna ishara hizi ukiziona, basi jua mpenzi wako wa zamani anakupenda, anakuhitaji na anatamani mrudiane. Ishara ya kwanza kabisa kwamba ni ex wako kila siku anajaribu kuwasiliana na wewe. Hii ina maana gani? Kwamba unashangaa umesha apply ile kanuni ya no contact rule ya siku 30 baada ya kuachana, lakini baada ya kipindi hicho chote au ndani ya kipindi hicho, ndani ya wiki mbili baada ya kuachana, unashangaa bado anakutumia message, bado anajaribu kukupigia, na inatokea kwamba unakataa kupokea au kujibu SMS zake, lakini hachoki kila siku. Lakini pia akiwa anakupigia au akiwa anakutumia message zile zinakuwa sio tu za biashara au issue ya watoto au issue sensitive ambayo sio mahusiano, lakini lazima akiwa anakutumia message au anakupigia, anakuwa anaumia, anaonesha hisia za mapenzi juu yako na maumivu anayoyapitia kihisia. Hapo jua kwamba bado anakuwaza. Lakini kama ni issue ya biashara, anataka kukuambia issue ya watoto muda mwingine, hii yawezekana isi make sense sana kuonesha kwamba bado anakuhitaji. Lakini jambo la pili ambalo ex wako atafanya ujue kwamba hii ni ishara ya dhahiri kwamba ananipenda bado, ni kama ex wako anapenda kukukumbushia kumbukizi nzuri za utani wa mahaba, furaha na yale yote mambo mazuri mlioyapitia ya kimahaba, kitendo, lakini muda mwingine, lakini pia zile historia fulani mlizozipitia au namna mlivyoanza kuwasiliana mpaka mnakuja kuwa wachumba. Sasa hizi hisia ukiona anazionyesha kwako au mambo haya ukiona anayaonyesha kwako, jua sasa ex wako bado anakutamani. Unashangaa ni hisia za mapenzi mliokuwa nayo, au ni muda wa furaha mlioweza kushiriki kipindi kile mkiwa wachumba, au unashangaa anasema amekumisi wazi wazi, muda mwingine anaweza kuambia, lakini muda mwingine unashangaa anakukumbushia siku nzuri mlizozipitia kama wapenzi kipindi hicho. Lakini pia unashangaa anakutania kupitiliza, yaani muda mwingine unashangaa ana uwezo wa kukugusa mara kwa mara. Hii inaonyesha dhahiri kwamba bado anakuwaza, anakupenda na anatamani mrudiane. Lakini jambo la tatu ambalo akilifanya, jua huyu ex bado anakutamani. Unashangaa ni ex wako anabaki na hasira, amechukia, au muda mwingine anapitia kipindi cha hisia kali. Hii ina maana gani? Unashangaa ni ndani ya wiki moja, wiki mbili au mwezi mmoja baada ya kuachana, lakini ex wako bado anakuwa mwenye hasira, mwenye kuchukia na anakuwa na maumivu makali sana ya kihisia. Inawezekana kitu ambacho hukufanya mambo haya. Inawezekana mfano umecheat na rafiki yake. Ukiwa umecheat na rafiki yake, au muda mwingine umemuumiza vibaya kwa kumpiga au kumletea majeraha au kumnyanyasa, lakini au kama umeua rafiki yake au ndugu yake, hii huwa inatengeneza hisia na maumivu ya kudumu. Lakini kama hujafanya makosa kati ya haya na lakini bado anaonesha hali fulani ya kuzidi kuchukia, jua dhahiri shahiri kwamba bado anakupenda na anakutamani kweli kweli. Lakini ishara ya nne hii ni kwamba unashangaa ni ex wako bado anakutumia ishara zisizoeleweka. Mara muda mwingine atabasamu, mara muda mwingine akuchukie na ajiweke mbali na wewe, ajitenge kabisa na wewe. Hii ina maana gani? Kwamba kuna kipindi anakuwa na hisia za kimapenzi na anakumbushia yale mazingira mazuri au kipindi kizuri mlichokuwa mnapitia, love, mapenzi mliokuwa mnashare, maneno mazuri uliokuwa unamwambia au vitu ulivyokuwa unamfanyia. Sasa unashangaa kipindi hicho akikitafakari, Sasa anakuwa mwenye furaha na ana enjoy maisha na anakuta anatengeneza ukaribu na wewe. Lakini inapofikia sasa akavuta zile hisia mbaya za maumivu, anaanza kujifikiria, hivi huyu nikimrudia ina maana sintapata maumivu zaidi? Kwa nini sijiweke mbali? Kwa nini nataka kujifanya mimi nampenda sana na wakati alishaniumiza? Bora niachane. Kwa hiyo unakuta anakuwa na kipindi anaingia, lakini kipindi anatoka kihisia. Na ukiona ishara hizi jua bado ex wako anakupenda. Ningependa uweze kujifanyia tathmini. Je, ulishawahi kupitia kipindi hichi? Je, ulishawahi kupitia kuachana na mpenzi wako? Ni mambo gani au ni ishara gani zipo zilizotokea kipindi kile ambapo ulikuwa bado na hisia naye na unahitaji kuingia naye kwenye mahusiano? Ningeomba ushare feelings zako, lakini pia tuweze kupata namna ya kujifunza zaidi na kuweza kuboresha mahusiano yetu. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Asante kwa kuangalia. See you on the next lesson.